TV. Sisi ni sisi.
Kaa hapo. Kaa hapo. Mzee uko poa lakini?
Niko poa.
Uko bien?
Niko bien.
Okay, mtazamaji wa Moz Public TV, kama unavyoona zile ahadi ambazo uliweza kutoa, aidha zile kile kitu ambacho umeweza kutoa kwa mzee wetu ndo hichi hapa. Kile kidogo ambacho uliweza kutoa kwa mzee wetu ndo hichi hapa. Hapa kuna mkaa, kuna nyasi ya, kuna ndoo hizi hapa, ndoo ni mbili eh? Ya, ndoo mbili. Alafu kuna kitu mzee alicomment kwenye, alisema kwamba yeye hajala wali miaka miwili. Sasa kuna mtu alijiuliza pale akasema kwamba sasa mzee miaka yote hiyo kuna kuwaga mabona ane na nini, mzee hajala wali kweli wakati watu wanatoaga. Aya, ni hivyo, mzee alikuwa hajala wali miaka miwili. Sasa leo tumeona kuna mtazamaji ambaye aliona akasema kwamba mzee hajala wali miaka miwili, sasa atakula wali, na ndio hii hapa tukamnunulia, akatoa hela yake. Asante sana kwako wewe ambaye ulitoa hiyo hela. Tunakushukuru sana. Kwa upande wa Moz Public TV unaweza kutoa, tumenunua kilo 10 za mchele, kilo 10 za mchele ambazo hizo anaweza kurani hata hizo siku ngapi, atakula wali mpaka sijui niseme vipi. Tuweke humu kilo 10 ambazo tumenunua baada ya kuwa mzee amesema yeye ana miaka miwili hajala wali kabisa. Sasa moja kati ya wadau wa Moz Public TV wakaona wakasema sio mbaya, watamchangia mzee kiasi chochote ili aweze kuenjoy na yeye kama watu wengine. Shukrani sana wewe ambaye umeweza kujitolea hivi, lakini pia watu wengi waliweza kutoa michango yao na michango ambayo waliweza kutoa wengine hawakusema kwamba wananunua nini. Sasa kutokana na akili ya kibinadamu moja kwa moja tukaona sisi sasa, kutokana na vile vitu ambavyo mzee alituambia, alisema kwamba anahitaji nyumba, anahitaji nyumba iezekwe, anahitaji mkaa, chakula, mavazi. Kwa hiyo tumenunua, kuna hema hizi hapa, hizi hema mbili ambazo hizi na ambazo bila shaka zinaweza kuwezeka hii nyumba vizuri. Na maana ikiwa ni kubochoko hivyo atapiga usingizi fulani hivi ambao wale ambao hamjui Kibembe vizuri, bochoko ni masika. Na maana masika hivi inakaribia karibia atapiga usingizi mzuri sana. Pia tumenunua na nguo, tumenunua suruali 5 na ina maana ni suruali na cha juu chake ambazo hebu onyesha yeah, kama hivyo ambavyo mnaziona suruali 5. Zile zinakutosha hizi? Zinakuenea kabisa au utafungia na kamba?
Nitafunga na kamba.
Hizo utafunga na kamba hizi.
Nitafunga na kamba.
Ya, zote tumeona wale vile ambavyo walilalamika watu ndio wamesema
Piga kisante.
wakusaidie hivi hapa, ili kwamba mambo mengine yaendelee. Kuna hizo hapo t-shirt zako hizo.
Asante.
Tumeona we ni mzee unaweza ukawa unahangaika kuhusiana na mambo ya kufua. Kwa hiyo tukasema ngoja tukuchukulie hizi za rangi rangi hiyo ambazo pia wewe ukisema unaenda kufua zitakusaidia.
Asante. Asante.
Zitakuwa ni rahisi kuitakata.
Asante kamanda wangu.
Aha.
Nashukuru Mungu hapa na pia kisante kabisa.
Sawa, kwa hiyo hawakuishia hapo. Kuna pia mafuta haya atapikia ubwabwa. Haya atapikia ubwabwa. Zile kilo 10 zile naamini akiwa mwenyewe atazila sana, ina maana atakula wali sana. Tumenunua na hizi sufuria hizi. Hivi mzee una hizi sufuria ngapi?
Sufuria sina nazo nyingi. Nina sufuria moja ile ambayo inanisaidiaga tu.
Moja tu.
Mm.
Sasa hivi una hizi hapa ni ngapi? Tatu eh? Ni mbili tatu? Ni tatu. Moja, mbili na tatu ni ambayo hii hapa ambayo tumewekea mchele humu.
Mm.
Ya.
Asante.
Kwa hiyo ndio hivyo tumenunua na vikombe.
Mm.
Waache tu.
Mm.
Tumenunua na vikombe hivi hapa vitatu kwa ajili ya kunywea maji.
Asante kabisa.
Aha.
Mm.
Ni vinne vitatu. Vikombe ni vinne jamani, kumradhi.
Mm.
Niko na dada yangu hapa, yeye kazi yake ni kunikumbusha. Vinne. Hivi ni kwa ajili ya kunywa maji.
Nini? Asante.
Unakunywa maji ukisha kula umeshiba, unashushia na nini?
Na maji.
Na maji.
Eh.
Lakini pia kuna sahani hizi.
Mm.
Hizi sahani kwa niaba ya chakula unaweza ukaweka humo, umepika zako nyama safi.
Mm. Mm. Eh. Hapo ni kweli.
Siku moja utakula utapika nyama unaweka zako humo.
Eh.
Hizi hapa kwa niaba ya kuwekea, kama umepika ugali unakata matartine.
Eh.
Matartine unajua?
Najua matantini.
Ehe, kwa hiyo sasa ukishaweka ile matantine ile unawekea humo.
Eh.
Kama ukishindwa kuwekea basi ukipika wali pia unaweza kuweka humo, si ndio?
Asante.
Lakini pia kama ukipata wageni, siku hiyo umetembelewa na wageni nini, unaweza ukaweka unaongeza kwenye hichi kisinia kidogo hichi.
Mm. Mm. Eh. Ndio.
Yeah.
Mm.
Na haya masahani haya mazuri, ukiwa na wageni maalum, siku hiyo umeandaa wageni maalum, unawawekea kwenye nini?
Safi tu. Aha.
Kwenye sahani hizi, watu wasikuone wewe ni umekaa kinyonge, si ndio?
Asante. Ndio kamanda wangu.
Yeah. Kuna kisu pia.
Mm.
Hichi hapa ni kisu ambacho hichi unaweza ukakatia vitu mbalimbali.
Mm. Mm.
Kwa mfano umenunua vitunguu, nyanya na nini, unakata, unafanya hivyo.
Vitunguu. Eh. Mm. Sawa.
Pia kuna sabuni hizi hapa.
Mm.
Hizi sabuni hizi unaweza ukafulia nguo.
Eh.
Nguo zikichafuka unaweza kufua.
Mm.
Siku nyingine tukiwa tunapata uwezo tutakuwa tunakuletea hizi sabuni hizi, wewe unafua nguo, kwa sababu hizi naamini zitaisha tu haraka.
Mm. Asante.
Naoga.
Mm.
Yeah. Hizi hapa zitakusaidia kuoshea vyombo, kuoga mwenyewe, kuhakikisha umependeza.
Mm. Mm. Mm.
Si unaelewa?
Naelewa.
Ukae smart hata kama si unajua hujawa mzee sana ukikaa smart unaweza kupata zako mtu nini ukavuta hapa, si ndio?
Yaani safi sana. Bado. Eh. Eh, ni hapo kabisa kamanda wangu.
Okay.
Mm.
Kwa hizi sabuni kwa ajili ya hivyo.
Asante.
Hii bafu sasa hii kazi yake kubwa ni nini?
Mm. Naweka ndani maji na nawa asubuhi naoga. Eh.
Kuoga.
Oh.
Hii hapa hii.
Mm.
Kazi yake kubwa ni kufanyaje? Kuogea.
Mm.
Umetoka zako misele, umerudi, umeona hutaki kwenda mtoni kwa sababu nasikia unaenda mtoni sana, si ndio?
Mm. Eh, na nisaidiaga kwenda huko limoja limoja.
Mara moja mara moja.
Eh.
Sawa. Na hii hapa kwa ajili ya kuoga. Ukiwa umetoka huko unakuja unaoga.
Eh. Asante.
Unaoga. Hii ni bafu ya kuogea. Pia unaweza ukaweka kuna vitu kama hubu vyombo vingine unaweza ukaweka humu.
Mm. Nikaweka umoja.
Yeah.
Mm.
Safi. Kwa ndio hivyo. Kuna hizi ndoo.
Mm.
Ndoo hizi kwa ajili ya kuwekea maji. Umeenda kuteka zako maji.
Mm.
Pana kale ukienda na kale kadumu kako wakatawaka na kuchikana kuchelewesha.
Uchelewesha.
Unaenda zako na hii moja unaweka humo ndani.
Mm. Eh.
Maji ya kunywa hayo.
Eh.
Unaweka ndani humo, alafu mambo mengine yanafanyaje yanaendelea.
Eh.
Hizo ndo kazi yake.
Naona nitakwenda kuchota nazo maji hapo kubomba au kipompa, naenda tapo kubomba, naleta maji naweka humu ndani.
Ehe. Bahati nzuri hivyo vitu vyote.
Mm.
Kitu ambacho kimefanya hivyo ndio vitu ambavyo watu wenye roho nzuri, ina maana watu wema wameamua kukuchangia hivi vitu ambavyo tumekuletea hapa.
Mm. Asante mama. Mm, asante kamanda wangu.
Naamini utakuwa na jambo la kuongea, utakuwa na kitu cha kuongea. Mtazamaji wa Moz Public TV, bila shaka wewe ambaye umeweza kutoa kitu chako, umeweza kuona vile vitu ambavyo vilikuwa vinatakiwa kuja hapa, tumeweza kuvileta. Ile hela yako ambayo ulitoa kwa moyo mmoja, na lile jasho lako ambalo kila siku unapambana, naamini haliwezi kurudi bure. Mungu atakubariki maradufu.
TV. Sisi ni sisi.